Hata tukitoka hapa tukienda hata huko vyuoni au tukienda sehemu nyingine, msiache kuonesha yani hii hali ya upendo mlioonyesha kwa hao watoto, na pia mshirikiane na vikundi vingine hata huko mikoa mingine kufanya donations mbalimbali ili muweze kuwasaidia. Kwa wenyewe ndugu zetu, wadogo zetu na wenzetu, tunawaambia kwamba tunawapenda sana. Mahali mliopo ni mahali sahihi, unaweza ukafikia malengo yako hapa hapa ulipo. Cha kufanya kuweka bidii kubwa, kuwa committed, yani jitoe, mnaosoma msome kwa bidii. Pia msali sana. Asante.
Asante. Kuna pande mbili hapa, tunazungumza na watu wa aina mbili, si ndio? Kuna dada zetu hapa na wadogo zetu wa kiume ambao ndo lengo la tukio, tumekuja kuwaona, lakini pia kuna sisi wenyewe ambao tumekuja, si ndio? Yeah. All ambacho tunatakiwa tukielewe ni kwamba sisi tuliokuja kudonate tuna maisha pia, na hao ambao tumekuja kuwasaidia wana maisha pia, si ndio? Lakini mimi leo ningependa tu kuzungumzia kitu kidogo, sawa? Ningependa kuzungumzia jinsi ambavyo tunazitumia nafasi ambazo tunazipata kwenye maisha, especially ile nafasi ya uhai, si ndio? Wote hapa tumepata nafasi ya kuishi na kuiona siku ya leo, ndio maana tumechukua maamuzi ya kuja hapa, tumekuja hapa, tumekuja kushare joy, kushare furaha na wenzetu hapa, si ndio? Lakini haimaanishi ambacho nataka hawa madogo wanielewe, hawa dada zangu na kaka zangu ambao tumekuja kuwatembelea hapa wanielewe, mama zangu pia, ni kitu kimoja. Kuwa katika haya mazingira ama kukosa hivyo ambavyo umevikosa, ama kuwa katika hiyo condition ambayo uko, ama kupitia hayo ambayo umeyapitia, still ni history, lakini sio sababu ya wewe kutokufanikiwa. Si mnanielewa? Yaani hiyo story yako ulionao ni nzuri sana na ni ngumu sana kumsimulia. Mtu anaweza akalia akatoa machozi, si ndio? Umepitia mengi, umeumizwa sana, umeumia sana, umeteseka sana, okay. Lakini hiyo isiwe sababu ya wewe kusema kwamba because nimepitia 1 2 3 4 5 6 na kwa sababu watu wanakujaga hapa wakiwasimulia wanalia, isiwe sababu ya wewe kuacha kupambania ndoto zako na kusema kwamba sitofanikiwa kwa sababu ya historia yangu, sawa? Kwa kizungu wanasema hivi, do not let your bad history stop you from achieving good things in life, sawa? Kwa Kiswahili hiyo kitafsiri inasema hivi, usiruhusu historia yako mbaya ikuzuie kupata yale ambayo ni mazuri ambayo unatakiwa kuyapata kwenye maisha yako, sawa eh? Andaa mipango, ni mwaka mpya, ni nafasi mpya. You can still do something kikubwa kikakusaidia ukatoka from this point to another point, na wewe siku moja ukawa unasaidia wengine, sawa? Kwa tuliokuja hapa, neno moja kwa ajili yenu. Tulichokifanya ni maamuzi sahihi sana. Kuja hapa kushare furaha na wenzetu ni very right decision. Days Foundation, founders, coordinators na kila mmoja ambaye anahusika na Days kwa namna moja ama nyingine, mnachokifanya ni kitu kikubwa sana na naamini kinampa Mungu utukufu kwa kiasi fulani. Lakini this one should not be the end of our giving, our offering na our sacrifice to the people ambao wanapitia maisha ambayo kidogo sio mazuri, sawa? Isiwe mwisho na pia isiwe tu mwanzo, sawa? The more you give, the more you receive, sawa? Tuendelee kutoa, hatutoi pesa tu, sawa? Hatutoi pesa tu, hatutoi sijui 10,000, 20,000 hivi, sijui soda nini nini nini, hatutoi hivyo tu. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukavitoa kwenye maisha ya watu na vikawa vikubwa kuliko hivyo ambavyo tumevitoa hapa. Hizi ni material things, lakini kuna vitu ambavyo non tangible, non material ambavyo tunaweza tukavitoa kwenye maisha ya watu bado ikawatoa kwenye point moja ya maisha kwenda kwenye point nyingine ya maisha, sawa? Kikubwa mimi ninachoweza kuwaasa ni kwamba tujifunze kuhusika na maisha ya watu wengine, especially hawa ndugu zetu ama yoyote ambaye tunakuwa connected naye, sawa? Kitu ambacho nimejifunza kwenye maisha ni kwamba the best person in your life is the person next to you right now.
Ningependa kusema kwamba yani hiki ambacho tunakifanya hapa ni kitu kizuri, kwa sababu hizi hapa tunatafuta baraka, si ndio? Kwamba tunatafuta baraka, lakini kwenu nyie wadogo zangu, sijui wadogo zangu, majaribu sawa, wakati mwingine huwa yanatupa nafasi ya sisi kuendelea mbele. So umejua sisi tunawapenda nyie, lakini na nyie mnabidi mpendane wenyewe. Unajua wewe ukimpenda huyu, ukimpenda huyu, ukimpenda huyu, kuna wengine hapa wakubwa, si ndio? Utasoma, ukimpenda utakuwa na moyo wa uhitaji, uendelee kusoma zaidi ili uje usaidie wenzako, si ndio? Kwa hiyo kwa nyie wakubwa, hata nyie wadogo, ninawashauri au ninawatia moyo msome, muongeze juhudi, mje mfanikiwe, mwasaidie nini wadogo zenu, sawa?
Kwa hiyo kitu cha muhimu ambacho ningependa leo kushare na nyie ni kwamba nyie mmeweza kujitoa. Hii ni sacrifice kuja kufanya hiki ambacho leo mnakikamilisha siku ya leo, ambacho wapo wengi wenda ambao walitamani na wenyewe wafanye kitu kama hichi, lakini hawakupata nafasi wala hata hawakuweza kufika siku ya leo. Lakini wewe kuweza kufika siku ya leo ni jambo la muhimu na ni jambo pia la kumshukuru Mungu, ambao ni nafasi ya pekee, yani ni gift, zawadi ambayo umepata kutoka kwa Mungu. Wangapi wako hospitali wanaumwa, hawajitambui, lakini wewe uko hapa leo una smile, unacheka, unafurahi, mnapeana mikono, mnapeana hai, mnafahamiana. Lakini wapo wengi ambao walitamani kufanya hivyo, lakini leo hatuko nao tena, wamebakia kuwa historia, si ndio hivyo? Wote tuko hapa leo sisi wazima. Kitu ambacho ningependa kuwaasa sasa, nianze na huko pale, naona wapo labda ambao mnazidi umri pale, pia hapa mpo wadogo zangu. Kitu ambacho ningependa kuambia kwamba haya ni maisha, tuna pass through, yani tunapita. Hautobakia hapa hapa leo ukute hata huyu ana miaka 7 labda miaka mingapi, lakini tunapita, yani hautobakia kuwa hivi hivi. Ulianza hata hujui kuongea, lakini sasa hivi unaongea, unatembea, unakula, si ndio hivyo? Sasa hivi ukiagizwa kitu unafuata, si eti wadogo zangu? Sasa ningependa kuambia hapa, si mnasoma wote eti? Mnasoma. Kwa hiyo naombeni sana mpambane, yani msiangalie kule mlikotoka wala msiwaze kule mlikotoka, ila angalieni tunakoenda ni wapi. Sijui mnanielewa? Maana tukiangalia kwanza, ningependa kuwashauri kuhusiana na swala la muda. Pendeni kujali sana muda, yani muda ni mali, pia muda ni uhai.
Nipende tu kuambia kwamba you have to know that hiki kitu ambacho tumekifanya hapa, Mungu mbinguni anaona. Mungu amesema kwenye Jeremiah chapter 29 verse 11 kwamba I only know the plans that I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and future that you wait for. Kwa hiyo hawa ambao wako hapa, tukumbuke tu Mungu anasema anayejua mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo mema wala sio mabaya, ya kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Kwa hiyo inabidi tu, mmepitia magumu sana, stori zenu ni ngumu, lakini ni nzuri pia kujifunza mkiwa mnazisimulia. So ukikaa chini ukafikiria hayo ambayo Mungu amekupitisha, you just thank God kwa hayo ambayo amekupitisha. Tusikate tamaa, tunaendelea kupambana, haya ndo maisha. Kitu cha mwisho, Wana Days Foundation, tuendelee na umoja huu huu, kushikamana vizuri na kina Atomika. Yeah. Tuendelee kushikamana katika charity events zitakazokuwa zinaendelea. Tukitoa maybe tunaenda kufanya charity kwa kina Tabi au wapi hata Mara, twende tu tukafanye charity na Mungu atatulipa baadaye sana. It cannot be today, it cannot be to us, lakini inaweza ikawa kwa watoto wetu au wajukuu zetu baadaye.
Kwa majina naitwa Kaboja Joshua Mkaboja, ni kiongozi wa Days Foundation. Kwa siku ya leo tumekuja katika kituo cha Nitetee Foundation ambacho kinasimamiwa na kuongozwa na dada Flora. Tuna Shukuru sana kwa namna anavyojitoa kwa ajili ya kusimamia na kuendesha kituo hichi. Mungu azidi kumbariki. Tumeguswa kwa namna moja ama nyingine kwa mtoto ambaye aliondokewa na bibi yake ambaye alikuwa anamhudumia, hivyo aliweza kumchukua kumleta katika kituo hichi. Mungu ambariki na muongoze, azidi kuwa na moyo na upendo wa design hiyo. Mungu amsimamie na muongoze. Tunazidi kushukuru taasisi mbalimbali ambazo zinazidi kusimama na kutusaidia kwa michango mbalimbali. Taasisi nyingine zinabidi iweze kujumuika na sisi katika matukio mbalimbali ambayo tunazidi kuyatangaza au tunapozidi kuyatoa, yaweze kuonyesha mchango chanya kuweza kusaidia hawa watoto yatima. Wengine wanatokea katika mazingira magumu, ila sisi kama wana taasisi au mashirika mbalimbali lazima tusimame kidedea kuweza kuwasaidia watoto hawa ambao wanapitia katika nyakati ngumu, ambao wanahitaji msaada kutoka kwetu.
Yeah.
Hivyo Mungu azidi kututia nguvu na kutubariki kuweza kuwasaidia kwa chochote ambacho tunazidi kupata au kuguswa kwa namna moja ama nyingine. Days Foundation ni kikundi ambacho kinajumuisha mjumuisho wa wanafunzi na wanachuo mbalimbali kutoka katika sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania, shule za secondary, advanced na vyuo tofauti tofauti vya serikali na hata vya private. Lengo kubwa la Days Foundation ni kusaidia watu wenye uhitaji mbalimbali, kukuza vipaji vya watu mbalimbali hasa vijana.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.